Baliloba sena liloba lino mwana baba senangana lyakhulinda tu.
Hey, Mluya jeuri. Ni nini nakupeanga mtihani ngumu sana ukipita kwa mama mboga bo?
Hey, wacha nipige sipu kwanza hii my local brew first before tuendelee na hii mjadala hii. Sasa hakuna kitu ngumu kama kupita kwa mama mboga mwenye unanuanganga kwake mboga kama uko na mboga ingine. Siku ingine bwana nikakuwa natembea tu hivyo bwana. Unajua sasa nilikuwa nimepiga hesabu nikipita kwake naweza pata kama amefunga. Nikaona sijui nifanye aje. Wacha nipitie kwingine. Kwenda kupita kwingine para tena ile nyingine tena nakuanga na customer tena. Huyu madhe pia ananuanga kwake mboga bwana. Ile siku nilikuwa nimenunua mboga kwa mama mwingine bwana. Ilibidi niweke mboga kwa koti bwana, nijifanye nimeshika mikono kwa koti hivi. Nikitembea nikipita kwake ndio asijue nimenunua mboga mahali pengine. Hiyo kitu inasumbua sana bwana.
Hey, na Mluya. Na nini kila siku nikipita tu na kuonanga nyuma ya Barclays Bank. Kwani shida inakuanga nini bwana? Ama wewe ni umepata kazi huko?
Eh bwana, maisha siku hizi imekuwa ngumu bwana. Siku moja bwana wangu alinipigia simu. Akaniambia ati at least nikipata hata so moja, so mbili hivi nikuwe na save kwa account yangu sasa. Sasa nilikuwa nimepata shilingi 1,000 nimepeleka Barclays huko. Zikaekae huko at least zane bwana. Hiyo kitu yenye nafanya nakaanga sana sana nyuma ya Barclays Bank. Juu kuna siku moja nilipita hapo na saa 6 usiku nikapata makarao wamelala. Naona mapunduki bwana. Hiyo kitu nilipewa wasiwasi sana. Sana napitanga hapo kila siku natulia tulianga hapo nione kama uko na punduki bwana. Nikitembea at least napita nione kama uko na punduki. Juu hiyo pesa yangu shilingi 1,000 bwana sitaki ipotee bwana. Sasa unaelewa tu vile maisha iko, maisha ni mbaya.
Hey, Mluya jeuri. Mbona unakula manyanya bwana?
Nakula manyanya bwana, juu pia mimi nataka nikuwe kama tomato bwana. Naamua tu nikulenge nyanya at least pia mimi. Sitaki story ya kachumbari oh kitunguu paka saa ngapi. Unajua kitunguu inaweza fanya nianze kulia bure na mimi sitaki kulia saa hii. Sasa nimeamua tu nikule nyanya ndio nikuwe tomato bwana.
Hey, anyway, tabia gani ya bibi yako wange na kusinya sana?
Bibi yangu bwana siku hizi ameanza kunishinda akili bwana. Hata mimi huwa nashangaanga mbona yani, mapenzi bwana, vile tulianza mapenzi ilikuwa moto moto, mapenzi ilikuwa nafurahia nini. Nafika kwa nyumba ananikaribisha vizuri, oh chakula iko, maji iko, ananipelekea bafu. Lakini siku hizi bwana, imagine akitoka bafu ananiambia nitoke nje ndio abadilishe nguo kwanza nirudi kwa nyumba. Sasa mimi najiuliza bwana, anaficha nini? Na mbona nitoke nje ndio abadilishe nguo bwana? Alafu kitu kingine yenye inanisinya bwana, wakati ile siku sasa nimeleta kuku sasa aifanyie operation. Imagine anifungia kwa jikoni afanyie kuku operation, hataki tufanye operation ya kuku sisi wote. Alafu bwana kitoka nje hivi kitoko, unajua kitokanga nje hivi kitoko mimi huwa naruka ndani hivi. Naongezanga maji ya ugali hapo. Naongeza maji bwana, nikitoka hivi napatanga amepunguza maji, amepunguza maji. Sasa nakuuliza mbona anapunguza maji? Mbona anapunguza maji? Umeona?
Hey, Mluya jeuri. Mala sina syakhola wase wakosa nende mama Nanjala. Lelo semulosianga ta.
Anasema Mama Nanjala amekwanga jirani yangu sana. Jirani tena mwema sana. At least nikwanga na kitu kama unga yangu ikilemea naenda kuomba kwake. Sasa siku moja bwana, kwa bahati mzuri ama tena bahati mbaya, lakini kwangu nikaa nilikuwa nimeangukia jackpot. Nikaenda Kisiagi nikapatana na Mama Nanjala huko. Sasa unajua tulikuwa tumepanga laini ya Kisiagi. Unajua sasa ukipanga laini unaikanga hapo ndoo yako, mwingine anaweka na mnasimama kando. Yeye siwezi simama tu kwa laini kando na mahindi yako. Mama Nanjala unajua sasa ako na familia bwana. Alikuwa amekuja na ile ndoo ya 20 liters ile. Na mimi nimekuja na hii ndoo ya korokoro moja. Sasa wakasiakie kwanza, mimi nilikuwa nyuma yake na watu watatu hivi. Mama Nanjala sasa kitu mzuri, pati mzuri ama pati mbaya, akaenda kununua sukuma, akaacha unga hapo. Sasa nikapatilisha ndoo nikachukua ile unga yake, nikaenda naye mpaka kwangu. Ndio at least hiyo inaweza ni boost hata nikule ugali mfululizo wiki moja. Maana hii yangu korokoro moja nakulanga tu mara moja. Kitu kingine tena kwa Mama Nanjala alifanya bwana ikanikasirisha sana bwana. Imagine tuko laini ya campaign bwana. Kila mtu anataka apewe pesa. Nimesimama tu kwa laini ya campaign. Mama Nanjala anatoka huko mbio anaanza kuniita daktari, daktari, daktari. Watu wote imagine watu wote wakaniangalia. Sasa mimi nashangaa. Mbona anataka kuniharibia jina hivyo na kila mtu anatafuta pesa. Hii town kila mtu anatafuta pesa. Ukuwe daktari ukuwe nani? Pesa ya campaign lazima tuikule. Lazima tuikule. Hiyo kitu ilinisinya sana.
Hey, Mluya jeuri. Na nini kwa nini siku hizi unatembeanga tu mpaka town? Ama juu mafuta ilipanda?
Hata story yangu bwana hata haihusiani na petroleum bwana. Mafuta kupanda hata mimi hakuna vile inani affect. Yule katiba yetu tulikuwa tumesema mafuta ikipanda bei tutakuwa tunapanda barabara tukienda mpaka town. Sasa mimi mafuta hainihusu. Ile kitu nafanyanga mimi natembea mpaka town. Wacha kwanza nisipu nipige sipu hapo. Kitu nafanyanga mimi natembea mpaka town, kitu ya kwanza ni kununua mahindi, miwa ama njugu wa barabara. Unajua si kama walio at least ukitembea at least mdomo bwana naye inakuwa diwani. Mdomo isikuwe tu toma ati juani juu ya nini ati oh juu hauna kitu. Sasa siku moja bwana nilikuwa tu kwa matatu bwana nimetulia tulia tu hivyo. Kuna madha alikuwa amekaa back left yangu hapo nyuma tu bwana. Hakuwa na mtoto bwana. Nimevumilia sana mahindi imenichoma kwa mfuko juu sikuwa nataka kutoa. Kutoa mahindi hivyo anakuuma tu hivi. Kumbe ile harufu ya mahindi ilijaa gari yote. Simadhe bwana akashika mtoto wake mkono bwana akastretch mkono ikapitia tu kwa bega tu hapa tu hivi. Anaambia mtoto ati omba kwangu mahindi. Mtoto akani, ango nisaidie kwa mahindi. Sasa mimi nikashindwa bwana, juu mtoto anakuanga innocent creature. Sasa nifanye aje? Nikauma hiyo mahindi bwana, nikauma hiyo mahindi lakini nafikiria sana. Kumbe hata singeingia hii gari. Ikabidi nipe tu mtoto akule hiyo mahindi bwana. Alafu story nyingine tena inanisumbuanga ni hii ati, oh, sasa ndio nimenunua tu miwa yangu tu mrefu tu. Ati oh, tena nipande gari. Mpaka saa ngapi bwana? Unajua kutafuna miwa bwana, at least unakuanga na ile saiki nyingine unatafuna, unaweza temea hata mtu mate mwenye ako karibu na wewe. Sasa kuliko niharibie mtu heshima, mimi naonaga nikinunua miwa, heri nitembee tu nikikula miwa yangu pole pole. Pole pole mpaka nifike kwa nyumba.
Mluya jeuri. Na hii ploti yenyu siko na watu wengi. Na mbona upendange kukaribia watoto wa jirani kwa ploti siku hizi?
Unajua kuna kitu mzuri ama kitu mbaya kama kuwa na sura personal. Imagine sasa mimi nikitembea tu nikipita kwa mbele kwa mama Nanjala bana. Nasikia bana nikipita anaambia watoto ati nyamaza, nyamaza ama nikuitie Uncle Mluya akuja kukule. Sasa mimi nikaanza kujiuliza maswali. Mbona wanasemanga ati mimi nikule watoto? Kwani nini inachangia mama Nanjala anasema ati mimi nikipita karibu anaambia watoto ati waniite nikuje nikule watoto? Kumbe ni sura personal ndio inafanyanga hiyo bwana, wanasema ati nikipita karibu ati nyamaza ama nikuitie Uncle Mluya akukule mapua. Kumbe ni sura personal yangu ndio inafanyanga wanaongea hiyo maneno. Hiyo kitu hainifurahishi bwana.